This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, hatimaye mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Sasa Harmonize bwana ameamua kuandika ujumbe huu hapa akiomba kuonana na huyu mzee ambaye alikuwa tajiri lakini baadaye alifilisika, kwamba sasa hivi huyu mzee hana chochote. Sasa Harmonize ameandika hivi, anasema kwamba naomba kuonana na huyu mzee. Umeelewa hapo? Anasema kwamba naomba kuonana na huyu mzee tafadhali. Hapo kwenye walikuwepo wenye mizigo pamenishtua, nina la kujifunza. Halafu kweli wanaondokaga na mizigo yao. Huyu mzee amezungumza kwamba wakati akiwa tajiri alikuwa na pisi kali, yani warembo wakali, wanawake wazuri, lakini baadaye baada ya kuona mzee huyu amefilisika, wale warembo watoto wakali waliamua kuondoka kwake na urembo wao, walisepa, yani walimtelekeza mzee akiwa hana chochote na mpaka yupo kwenye hii hali. Kwa hiyo Harmonize ameomba kuonana na huyu mzee kwa sababu mzee huyu amepitia changamoto za kuachika na wanawake wazuri. Kipindi hicho mzee alikuwa na mtonyo mrefu au sio? Unafahamu kabisa kwamba hata maisha ya kawaida mwanaume akiwa na pesa basi wanawake huwa wanajitokeza, wanaingia kwenye mahusiano na huyo mzee, lakini mwisho wa siku mambo yakibadilika, basi wanawake huondokaga. Sasa huyu mzee amezungumza changamoto ambazo zimemkuta, na ndio maana siku ya jana mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote alionana pale Wasafi na mzee huyu alikabidhiwa milioni 10 na mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa kama hivyo mzee huyu alivyozungumza, lakini mzee huyu baada ya kupewa milioni 10 na Diamond Platnumz, mzee huyu alizungumza kwamba hiyo milioni 10 anakwenda kuitumia kwa ajili ya kupanda miti kwa ajili ya jamii. Yaani anakwenda kupanda miti kwa ajili ya jamii, sio kwa manufaa yake mwenyewe. Umeelewa hapo? Anasema kwamba milioni 10 akisema anunue labda bodaboda haiwezi kumsaidia chochote, ila akipanda miti ni hazina. Akipanda miti maana yake kwamba wajukuu zake, watoto wake watakuja kunufaika baadaye, kuuza miti, mambo ya mbao ni na nini, au sio? Lakini nimeona kuna comment mbalimbali ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wameziandika baada ya mwanamuziki Harmonize kusema kwamba naomba kuonana na huyu mzee. Kwa hiyo hapa nitakwenda kusoma comment ambazo mashabiki wameandika kuhusu Harmonize kuomba kuonana na huyu mzee. Twende mtazamaji uweze kusikia comment ambazo wanazengwe wameziandika. Karibu. Umeona pale kuna comment ya mshikaji mmoja anaitwa John, anasema kwamba kiukweli Harmonize, umeona usipitwe na huyu mzee. Mambo ni mazito mtazamaji. Lakini pia nimeona kuna comment ya mshikaji mmoja anaitwa Jackson, anasema kwamba kiukweli hongera sana mzee kwa kuzungumza ukweli. Tumeona baadhi ya wazee wanaficha changamoto ambazo wanapitia, mwisho wa siku wanaumbuka. Kwa hiyo mzee upo sahihi kabisa kuzungumza changamoto ambazo unapitia ili watu wajue na mwenye kukusaidia kusaidie, mwenye kuamua kukausha na kausha. Lakini pia nimeona kuna comment moja ya mwanadada anaitwa Fatuma, anasema kwamba kiukweli nimeipenda hiyo Harmonize, umeona usipitwe na huyu mzee, umeona uonane naye, lakini Diamond ndiye aliwahi kuonana naye. Sasa Harmonize umekimbilia sehemu ambayo mzee huyu amezungumza kuhusu mizigo. Mambo ni mazito kweli kweli. Lakini pia kuna comment ya mwanadada anasema kwamba kiukweli huyu mzee apewe pesa za kutosha ili aende akaanzishe biashara yake kama hiyo anayezungumza kwamba na mpango wa kwenda kupanda miti kwa ajili ya jamii. Yaani yeye anaenda kupanda miti kwa ajili ya jamii. Na huyu mzee alizaliwa mwaka 1954, kwa hiyo ana miaka takriban kama 70 hivi. Hayo ni makadirio. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu mzee age imeenda. Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya mwanangu moja hivi, kuna comment hii hapa Ya jamaa moja anaitwa Jafeti, anasema kwamba kiukweli hongera sana Harmonize, itapendeza kama utakwenda kuonana uso kwa uso na huyu mzee Makosa. Ni jambo jema sana, lakini pia kuna la kujifunza hapa. Kuna watu ambao wanapenda kutapanya pesa, kwa hiyo ni vyema watafute muda wajifunze mambo kadha wa kadha kwa huyu mzee Makosa ambaye sasa hivi alikuja Dar es Salaam akaonana na mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia Diamond akampa milioni 10 huyu mzee. Kwa hiyo ni vyema watu wengine wajifunze mapito ambayo mzee huyu amepitia kwenye maisha yake hadi kupelekea kuishi hayo maisha ya ufukara, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Sospita, anasema kwamba kiukweli mzee wangu pole sana kwa kukimbiwa na wanawake. Mzee ulikimbiwa na wanawake ambao ulidhani utadumu nao, kumbe kipindi kile mzee ulikuwa na pesa nyingi, ndio maana warembo walikuja kwa haraka sana kwako na wakachukua pesa zote, mwisho wa siku hivi mzee ulivyobaki. Lakini pia cha muhimu ni kwamba mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa, baada ya Harmonize kuzungumza kwamba na mpango wa kwenda kuonana na huyu mzee, au sio? Kwa hiyo comment hapo chini mtazamaji, ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania. Yes, bwana, hatimaye mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Sasa Harmonize bwana ameamua kuandika ujumbe huu hapa ambao unamhusu ameamua kuandika ujumbe huu hapa akiomba kuonana na huyu mzee ambaye alikuwa tajiri lakini baadaye alifilisika, kwamba sasa hivi huyu mzee hana chochote. Sasa Harmonize ameandika hivi, anasema kwamba naomba kuonana na huyu mzee. Umeelewa hapo? Anasema kwamba naomba kuonana na huyu mzee tafadhali. Hapo kwenye walikuwepo wenye mizigo pamenishtua, nina la kujifunza. Halafu kweli wanaondokaga na mizigo yao. Huyu mzee amezungumza kwamba wakati akiwa tajiri alikuwa na pisi kali, yani warembo wakali, wanawake wazuri, lakini baadaye baada ya kuona mzee huyu amefilisika, wale warembo watoto wakali waliamua kuondoka kwake na urembo wao, walisepa, yani walimtelekeza mzee akiwa hana chochote na mpaka yupo kwenye hii hali. Kwa hiyo Harmonize ameomba kuonana na huyu mzee kwa sababu mzee huyu amepitia changamoto za kuachika na wanawake wazuri. Kipindi hicho mzee alikuwa na mtonyo mrefu au sio? Unafahamu kabisa hata maisha tu ya kawaida, mwanamume akiwa na pesa mwanamke lazima. Unafahamu kabisa kwamba hata maisha ya kawaida mwanaume akiwa na pesa basi wanawake huwa wanajitokeza, wanaingia kwenye mahusiano na huyo mzee, lakini mwisho wa siku mambo yakibadilika basi wanawake huondokaga. Sasa huyu mzee amezungumza changamoto ambazo zimemkuta, na ndio maana siku ya jana mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote alionana pale Wasafi na mzee huyu alikabidhiwa milioni 10 na mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa kama hivyo mzee huyu alivyozungumza, lakini mzee huyu baada ya kupewa milioni 10 na Diamond Platnumz, mzee huyu alizungumza kwamba hiyo milioni 10 anakwenda kuitumia kwa ajili ya kupanda miti kwa ajili ya jamii. Yaani anakwenda kupanda miti kwa ajili ya jamii, sio kwa manufaa yake mwenyewe. Umeelewa hapo? Anasema kwamba milioni 10 akisema anunue labda bodaboda haiwezi kumsaidia chochote, ila akipanda miti ni hazina. Akipanda miti maana yake kwamba wajukuu zake, watoto wake watakuja kunufaika baadaye, kuuza miti, mambo ya mbao ni na nini, au sio? Lakini nimeona kuna comment mbalimbali ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wameziandika baada ya mwanamuziki Harmonize kusema kwamba naomba kuonana na huyu mzee. Kwa hiyo hapa nitakwenda kusoma comment ambazo mashabiki wameandika kuhusu Harmonize kuomba kuonana na huyu mzee. Twende mtazamaji uweze kusikia comment ambazo wanazengwe wameziandika. Karibu.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.